Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, karibu tena. Nimekutana na Shekhe Hilali Mchuka Mtweve, tunazungumza maswali mawili matatu. Mimi namuuliza swali moja siku ya leo. Swali linakuja, Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum warahmatullahi.
Uhali gani?
Alhamdulillah.
Nashukuru sana Shekhe. Katika swali langu ninakuuliza ni kwamba katika vigezo ambavyo amepewa mwanaume ili aweze kumuoa mwanamke vimetajwa vile vigezo vinne ambavyo ni uzuri wake, nasaba yake, alafu kitu kingine, kigezo kingine mali yake, lakini pia dini yake.
Mali yake.
Lakini wanasema dini imehimizwa sana katika eneo kwamba ukichagua mwenye dini basi utakuwa uko sehemu sahihi. Lakini pia kwa mwanamke ili awe, yani wazazi wakijiwa na mwanaume ambaye anataka kuoa, wameambiwa watazame vitu viwili kwa mwanaume ambavyo ni dini yake pamoja na akhlaki zake, yani kwa maana zile tabia zake. Swali langu sasa linakuja, kwa nini kigezo cha dini kimehimizwa sana katika maeneo haya, kwa maana hizi dini dini? Kwa nini dini? Kwa nini mwenye dini? Kwa nini mtu asichague mtu mwenye figa namba 8, 10, si ngapi? Dini. Karibu.
Asante, nashukuru kwa swali zuri.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama tulivyosikia swali ambalo limeulizwa kwa haraka haraka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka mwanamke kumuoa, mwanamke huwa anaolewa kwa sifa nne. Kwanza kwa nasabu yake, kwa mali yake, kwa nasabu yake, kwa mali yake, uzuri wake na dini yake. Mambo manne hayo. Lakini kwa mwanaume sifa mbili tu, akiwa na dini na tabia njema, akhlaq, basi hizi zinatosha kwa mwanaume. Kwa nini hii imeapia? Imeapia kote kote. Kwa nini imeapia kote kote, kule kwa mwanamke na kwa mwanaume?
Na kwa mwanaume.
Hii ni kwa sababu kwanza mwanaume ndio controller, ndio mwendeshaji, ndio msimamizi kwa mwanamke.
Naam.
Na dini, ukisikia dini ndio tabia. Ukisikia dini ndio tabia njema. Yaani hivi vitu huwezi ukawa na dini afu kukosa tabia, havitenganishwi.
Havitenganishwi. Naam.
Naam, hivi vitu havitenganishwi. Yaani ukiwa una dini lazima uwe na tabia.
Na tabia nzuri.
Na ndio maana wanasema hivi adinu huwa akhlaq.
Okay.
Yaani dini ndio ile tabia njema.
Njema, okay.
Kwa hiyo sababu ni hiyo, kwa sababu mwanaume ndio mwendeshaji, ndio msimamizi kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanaume akikosa tabia njema na dini akakosa, basi mambo yameharibika kabisa, kila kitu hamna kitu.
Kila kitu anakuwa kavurugika.
Naam.
Jazakallahu khair.
Amina.
Shukran. Kuna nyongeza yote ungependa kumwambia mtazamaji?
Naam.
Naam.
Kwa nyongeza, swali hili ni swali la msingi sana. Asilimia kubwa sisi vijana huwa tunapenda kuangalia kwa upande wa wenzetu hawa wakina mama au mabinti, kuangalia wale mabinti warembo wenye sura nzuri, wenye maumbo mazuri, tunaita maumbo namba 8 sijui.
Namba 8.
Sasa hivi vitu Mtume swalla salama anajua, alikuwa anajua kwamba wapo wanawake wazuri wa aina hiyo, lakini akasemaje? Chagua mwenye dini. Usipochagua mwenye dini ukachagua vigezo vingine, sawa, ni khiari yako, lakini utakuja kujuta. Kwa hiyo kama wewe utaweka kigezo cha umbo zuri, sura nzuri namba 1, hafu dini ukaiacha, utakuja kujuta, na Mtume swalla salam alishakutahadharisha. Chukua usia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafurahia ndoa yako.
Sallallahu alaihi wasallam. Shukran sana.
Shukran sana.
Jazakallahu khair.
Amin.
Shukran. Mtazamaji, basi hapo ndo ambapo tumefikia mwisho. Mimi nataka kumuuliza swali moja tu shekhe, na bila shaka umeweza kupata ufafanuzi wa nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Tuchague dini. Hizi shepu na nini huwa zinakwisha, zinaporomoka, au sio?
Ni sahihi.
Zinakwisha, lakini dini, kama mtu ana dini itabaki pale pale. Shepu itaisha, kama mali itakwisha hivyo hivyo. Na saba inaweza kawa ya ovyo sana, lakini dini kuzingatia hili. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.